Karibisha hapa Ingo. Na mimi kwa sababu tulikuja hapa kwenu tukaomba kura yenu sawa sawa na hapa kwenu kura yenu mkatupatia na mkatuombi. Mimi nataka niseme asante sana, na mimi nimekuja hapa leo kuwaambia watu wa Lugari asante, kuwajulia hali. Na pia tulipanga hiyo serikali ya 2017 na 2013 hapa Kakamega. Pia Kakamega tunajenga. 2013 tulikuwa na colleges tatu peke yake ya teknolojia, only three. Leo tumejenga Technical Training College ya Likoni. Tumejenga Technical Training College ya Hapa Kakamega watu walikuwa na stima walikuwa watu 24,000, lakini leo tumeongeza watu wenye stima nyumbani kwao kutoka watu 24,000, leo tumefikisha watu 125,000 watu ambao tumewaunganishia stima. Na mimi nasimama hapa Lugari Station kuwaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa watu wa Lugari? Hapa Kakamega tulikubaliana vile tunajenga barabara za Kenya, barabara kutoka Navakholo ama kutoka Lurambi ikapitia Navakholo ikaenda mpaka Bungoma kule mahali inaitwa Musikoma. Tumejenga hiyo barabara, tumeweka lami. Nikakuja tukaanzisha barabara ya pale Musanda ambayo ilikuwa imekwama. Sasa tumesafirisha mpaka imefika mwisho pale mahali ambapo ni ya gold mine pale Ikolomani. Vile vile nikakuja tukaanzisha barabara kutoka Musanda kwenda sio Musanda, kuanzia pale Sabatia kwenda Musanda kwenda Sigomere mpaka Unguja. Hiyo barabara tumetengeneza, tumeweka lami. Nilikuja kuanzisha barabara hii ya kutoka Turbo kwenda mpaka Soi. Kontrakta ametusumbua kidogo, lakini nitamnyorosha. Hiyo barabara lazima tuweke lami. Tunaelewana? Hii barabara yenu hii barabara yenu hii, tunaelewana? Kutoka kuteremuka Naitiri mpaka ishikane na Sikhendu.
Hiyo barabara nitaweka katika mpango yetu tuweke lami. Na kutoka hapa tunataka pia iende Mautuma alafu iende Turbo, si ndio? Tuweke hiyo barabara vile vile lami. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi najua bado niko na deni yenu ya ujenzi wa hii barabara na hiyo ya kwenda pale Mautuma na kwenda mpaka Turbo. Tunaelewana? So mimi leo nimefika hapa kuwauliza ile kazi ingine yote hiyo nimefanya ya ile mabarabara yote na stima na TTI nimefanya nikiwa na serikali ambaye niliunda na wengine. Hii ya 2022 jameni, simkubali tuunde pamoja na nyinyi? Ama mnasemaje? Watu wa Lugari mnasemaje? Simkubali jameni tuunde hii serikali pamoja this time? Eh? Na unajua safari hii nimekuja mapema. Ndio ile mtu ya kitendawili asikuje kuwasumbua. Ama atakuja kuwasumbua na story mingi. Hekaya ya Abunuwasi, sijui Ria, Tibim, kitendawili bure. Tunaelewana jameni watu wa Lugari? Ndio nimekuja hapa mapema. Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa mapema. Na mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu. Vile tulipanga tukajenga hiyo kazi ingine yote, mimi nataka niwasihi kwa unyenyekevu tuweze kuunda serikali ya mwaka ujao pamoja na watu wa Lugari. Na mimi nataka niwaambie hivi, mpango yetu ya next year, mbali na kukamilisha hizi barabara, mimi nimesema tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Vijana tuko nao milioni 4 Kenya. Wengi wako na certificate, diploma na degree, hawana ajira, na hawa vijana wako hatarini, kwa sababu kijana akihangaika nyumbani, amemaliza shule, kama sio uhalifu ataingia kwa pombe, kama sio kweli. Ndio mimi ninasema priority number 1, ili tusihatarishe maisha ya hawa vijana wapotee. Next year tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya ajira ya hawa vijana wetu. Watu wa Lugari, mnakubali tuungane? Mnakubali tupange ajira ya hawa vijana? Jambo la pili, sisi tunasema kazi ni kazi. Mnanielewa? Hata kama ni ile kazi kidogo, ni jukumu letu kama serikali kupanga ili kazi yako kidogo siku moja iwe kazi kubwa. Tunaelewana? Na ndio mimi nasema hawa wafanyabiashara, 80% ya wafanyabiashara Kenya hawawezi kukopa pesa kwa bank kwa sababu hawajulikani na hawana security. Ndio mimi nasema mwaka ujao tunaweka pesa bilioni 50, pesa ya serikali katika hazina ya biashara ya hawa watu wadogo wadogo, ili tuweke pesa ya serikali kwa sacco ya mama mboga, na tuweke pesa ya serikali kwa sacco ya bodaboda, na tuweke pesa ya serikali kwa sacco ya wale wanakata miwa, na tuweke pesa ya serikali kwa sacco ya wakulima, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Watu wa Lugari, tunaelewana? Tunaelewana? Wale wanasema ati wanatafuta kazi ya Prime Minister, wanataka tubadilishe katiba, tunataka tuwaambie kama nyinyi mnafikiria kazi ya Prime Minister ni kazi, hata ya mama mboga ni kazi. Ala? Ama namna gani watu wa Lugari? Tunaelewana?
Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nasema tutaweka pesa kwa kilimo, kwa sababu tukiweka pesa ya serikali kwa kilimo tutahakikisha ya kwamba kila mkulima anazalisha mazao ya kutosha, aweke pesa kwa mfuko na watuzalishie chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha, chakula ipatikane kwa bei nafuu, kila mtu aweze kulisha familia yake. Nyinyi mnanielewa watu wa Lugari? Nyinyi mnanielewa? Ndio mimi nimekuja hapa na nimekuja mapema na nataka nijue kutoka kwenu watu wa Lugari, nyinyi mnakubaliana na kitendawili ati anasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi? Mimi nasema hiyo kazi ya kubadilisha katiba na rege na kuongeza vyeo na kuongeza mamlaka ingoje kwanza, tubadilishe uchumi ili tupange ajira ya hawa vijana, na tubadilishe uchumi tupange biashara ya hawa watu wa hapa chini, na tubadilishe uchumi ya kilimo, tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Watu wa Lugari, mimi nawauliza, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe ati katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanakubali tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono wale wa uchumi. Sawa? Sasa sikizeni, hii mambo ya uchumi imekuwa ikipangwa Nairobi na kampuni kubwa na wale wanajulikana, na inasemekana ikipangwa kule Nairobi kwa kampuni kubwa na wale wanajulikana, pengine siku moja ikateremka chini ikafikia wale walio chini hapa kwenu. Lakini imepangwa miaka 50 haijafika hapa chini. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga na juu na wale wanajulikana, ama tupindue hii kitu tuanze na huku chini? Si tupindue hii kitu? Si tubadilishe? Si safari hii tuanze huku chini? Tupange ajira ya hawa vijana kwanza, tupange biashara yenu kwanza, badala ya kukopa pesa kwa Fuliza na kukopa pesa kwa mambo ya Shylock ile imeingiza watu wengi kwa CRB. Tuwapangie hapa chini na tupange kilimo hapa chini, tuongeze mazao kwanza. Unasema tupange na huku chini ama juu? Chini hapa bottom, alafu tuende up. Yaani mmesema tuanze na bottom alafu tuende up, yaani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom. Watu wa Lugari. Sasa mimi niko na swali moja tu ya mwisho. Swali moja tu ya mwisho. Sasa watu wa Lugari, si mnajua hii mashindano si mashindano ya urembo, si mashindano ya kazi ama? Si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Si mwingine alikuwa prime minister, mwingine alikuwa vice president, si mimi ni deputy president, si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza na tunashindana. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu anachaguliwa si ni ule ako na track record ya kufanya kazi, ama anachaguliwa ule mzembe? Si ule amepanga kazi? Sasa mimi nataka niwaeleze, mimi kazi yangu mimi nikiwa deputy president, nimepanga barabara ya kutoka Lurambi Navakholo mpaka Musikoma imejengwa. Nimepanga ya Musanda imejengwa. Nimepanga ya kutoka kule Sigomere imepangwa, imejengwa. Hizi inajenga hii ya kutoka hapa Turbo inaenda Soi. Inajenga ingine kutoka pale Malava inaenda Ikoli. Stima nimeongeza from 20,000 mpaka 125,000. Technical Training College nimejenga 6 mpya hapa Kakamega. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa wengine kina Kitendawili na wengine hapa Kakamega iko wapi? Kazi yao iko wapi?
Mlisikia barabara yote walipanga hapa ikajengwa? Wamepanga mambo ya stima ikaunganishwa hapa. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama mtu amekuwa prime minister, hakuna chochote amepanga, ati kitendawili ekaya Abunuwasi ria. Sasa hiyo ndio mnasema tuendelee naye? Hiyo ndio mnasema tuendelee naye? Sasa kura hapa ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Ama ni aje? Si mnapatia mtu mwenye ako na anaelewa kazi inaendelea? Ama ni aje? Sasa kura ya hapa ni ya hasla. Hebu nione wala wanasema kura ya hapa ni ya hasla. Ya mwisho, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nawauliza kwa sababu kuna watu wanataka kutupanga ati na chama ya kabila hii, chama ya kona ile, chama ya kijiji ile, chama ya watu wale. Na hiyo kupangana kwa chama ya kona na kona ndio inatugawanya na kuwafaidi watu wachache. Sisi tunaelewana? Ndio wao wanatusumbua ati wanataka vyeo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Lugari na watu wa Kakamega, tafadhalini, hawa wabunge wenu ambao wako hapa, tuko na wabunge 10 kutoka Western hii, wameungana na wabunge wengine 160 wa Kenya, na tumetengeneza chama ya mahasla wote, chama ya kazi ni kazi, chama ambayo iko na uwezo ya kupanga ajira ya hawa vijana na kupanga biashara yenu na kupanga kilimo, chama ya UDA. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, watu wa Lugari, tuungane pamoja. Mnasemaje watu wa Lugari? Mnakubali tuungane? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sasa nyinyi watu wa Lugari, wacha niwaulize. Si mnajua huyu kitendawili alishindana na Moi, akashindana na Kibaki, akashindana na Uhuru. Hata nyinyi mkipima, anawezana kweli na hasla? Eh? Eh? Tukubaliane. Eh? Si huyu nitamnyorosha asubuhi na mapema? Ama na anyway, so mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Lugari. Sawa sawa. Na mimi mjue nawapenda sana. Na sasa hata nyinyi, unajua Biblia inasema mpende jirani wako. Ama sasa nyinyi mkikosa kweli kushikilia mimi, si mimi nitawastaki kwa Mungu? Ama tutaunda hii serikali pamoja? Kulialala. Kuli pamoja. Wapangie biashara na ni wa tunaelewa hii Kenya. Mimi nilisaidia Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa president. Sasa nimesema wacha nisaidie hawa vijana jameni, wapate kazi, na wacha nisaidie na mama ambao wafanye biashara, na nisaidie watu wa kilimo. Mbona sasa watu wa why? Kwani kuna andiko kazi yangu si peke yao? Ah, bana bana no. Sawa maasla. Tuna safari ama ni aje watu wa Lugari? Tumekubaliana? Dosi. Niko Khalwale a bullfighter.
Watu wa Lugari mlembe, mimi ndio Khalwale. Tuko hapa.
Leo na sababu kubwa kubwa, kwa sababu nchi huongozwa na rais. The job of the president of Kenya ni kitu muhimu sana. Watu hawawezi wakakaa kona fulani wakapanga ni nani akaa kiongozi, na nyinyi watu wa Lugari Kakamega msiwe ndani. Tumekuja hapa kujipanga, na mtu mwenye hataki sisi tujipange anaitwa Raila Amolo Odinga. Raila, wewe na ODM yako kwenda. Afanye nini? Akwende. Raila afanye nini? ODM riswa, ODM riswa, Raila riswa, Raila riswa, ODM tawe, ODM tawe. Ulila, wewe sikia Mluya. These things, tusipojipanga, huyu mkubwa ametuambia tutapangwa. Yeye amekataa kutupanga, ametuomba tushikane, tutembee pamoja, tuongoze nchi. Mimi na Rashidi na Washiali na viongozi hao wote, Didmus Barasa, Meja Waluke, tunatembea na William Ruto. Ni makosa? Mheshimiwa Wetangula na Mudavadi wakitembea na Ruto ni makosa? Mungependa Mudavadi na Wetangula watembee na Ruto ama Tinga? Watembea na nani? Watembea na nani? Swali ya pili, mungependa Mudavadi atembee peke yake ama watembee na Ruto? Watembee na Ruto? Basi muinue mikono ndio Mudavadi aone hiyo ujumbe, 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 ujumbe.
Orio.
Thank you. Tuko na viongozi hapa, Your Excellency, local leaders, na kuomba wapi huyu? Mkapila, kuja wewe ndio tuseme.
Aya. Bwana Makapila, panda hapo usalimiane.
Haya, hamjambo wote, mlembe mwesi, hamjambo tena. Asante. Leo hii wote mmefurahi kuona rais wetu. Asante sana, Mungu awabariki. Haya.
Asante. Aya. Niko hapa na muungwana. Sema jina, sema jina, sema jina.
Haya, Dr. Patrick Lihanda. Lugari oye! Lugari oye! Lugari oye!
Daktari wenu Dr. Patrick Lihanda, daktari wa hesabu. Tunachukua wakati huu kumkaribisha rais wetu wa tano wa nchi tukufu ya Kenya. Lugari oye! Rais wetu, nataka nikuambie without fear of contradiction, watu wa Lugari wako na matumaini mengi sana na wewe. Watu wa Lugari wako na matumaini sana na uongozi wako. Watu walisema ya kwamba Goliati amekuja na mikuki na mapanga na mishale na kila aina ya silaha, lakini Daudi alimwambia, ninakuja kwako katika jina la Mungu anayeishi. Vivyo hivyo watakuja na deep state, watakuja na system, watakuja na BBI, lakini sisi tunataka kuambia wewe Bwana President, katika jina la Mungu anayeishi utaingia State House. Lugari muko! Lugari muko! Lugari! Watu hao wanasema, Your Excellency, watapumzika tu wakikuona ndani ya State House. They will not go for anything short of that. Na hapa tunataka la mwisho tuseme ya kwamba hii ndio moyo wa Lugari constituency and we have grown of age. Sisi tutakaribisha wageni wetu, lakini tungependa kujisimamia mambo yetu sisi wenyewe because Hata kijana yako akikua, ukimpea zingira yake aende, huwezi shinda ukimfuata ukimuuliza amepika nini. Asanteni kwa kunisikiza. Lugari mupo! Lugari mupo!
Asante sana.
Haya, ndugu yetu Mwalimu Dr. Philip Mukonyi.
Lugari Mirembe, Mirembe Buswa. Leo tumefurahi kumkaribisha naibu wa rais Dr. William Samoei Ruto ambaye atakuwa rais wa tano mwaka ujao, sio? Onyesha ishara kwa mkono. Tunataka kukuhakikishia, mimi naitwa Dr. Philip Mukonyi, tunataka kukuhakikishia Deputy President ya kwamba uko na support ya Lugari na tutaendelea kukuunga mkono na hao wote watu ni wako. Tunakubaliana hivyo?
Asante.
Chama ni gani?
UDA.
Rais wetu ni nani? Na fomu ni wapi? Bottom up. Asanteni.
Asante sana. Haya, niko hapa na Mama Nganyi.
Lugari Murembe. Usena khuruto, asena khulwanda, usena khuruto, asena khulwanda. Ruto Rwanda, Ruto no Lwanda, Ruto no Lwanda. Nesema Nganyi. Mwana wa Mungo esaba isale sha Women Rep Kakamega County. Nimukhonye. Mheshimiwa Naibu wa Rais, watu ni wako, hawa watu wa Lugari ni majirani zako, wanaenda kukupatia kura. Ile wewe peke yako ndio umekuwa ukisupport wakulima. Reward kulima wa anta wa yao hapo juu imekufa kidogo, wanaomba uifufue wakulima waweze kupata pesa yao. Sawa. Lugari chama ni gani? Mama ni nani? Na rais ni nani? Asanteni sana.